Sasa kuna mambo ambayo nitayatolea maamuzi hapa, kuna mambo ambayo tutayatengenezea utaratibu. Kwanza niombe kuanzia leo tuache kuita kampuni hii huwa inaitwaje? Illovo. Sawa? Hii inaitwa Kilombero Sugar. Mnanielewa? Lakini inaitwa Kilombero ambaye wamiliki ni Illovo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanielewa? Lakini hamna kampuni inaitwa Illovo hapa. Kampuni tunayoijua inaitwa Kilombero Sugar, ambao wamiliki wake ni hawa wawili. Mmoja ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingine ni Illovo. Illovo ni mbia wa serikali. Ni mbia wa nani? Wa serikali. Sijui tumeelewana ndugu zangu, eh? Kwa hiyo naomba sasa tuanze kutafsiri na kutazama namna hiyo, kwa sababu siku ya mwisho Illovo anaweza akaondoka, Kilombero Sugar itakuwepo. Mnanielewa? Lakini serikali anaweza kuondoka, lakini Kilombero Sugar itakuwepo, ni wabia. Kwa hiyo nitaka niseme hili ili kidogo tuanze kulitazama. La pili, mna hoja kwenye swala la sucrose na mwenyekiti alitaja jambo nini? Lendment, yani hizo lugha hizo, lakini kwa lugha rahisi kiwango cha sukari, si ndio jamani? Kwa nini tunajadiliana sana? Tunajadiliana sana aidha kwa historia, kwa sababu inawezekana huko nyuma kulitokea mambo, si ndio? Hayo mambo yakatupelekea hatuaminiani. Sasa mwenye jukumu la kumfanya mkulima aamini mfumo ni serikali. Ni nani? Serikali. Kwa hiyo tutachukua hatua zifuatazo za muda mfupi. Ya kwanza, wataalamu wa Wizara ya Kilimo watakuja, watafanya kazi pamoja kwenye maabara ya nani inayofanya mchakato wa kupima kiwango cha nini, angalau kwa hatua ya awali wiki moja, kwa angalau hatua ya awali wiki moja, na kila siku watakuwa wanatoa taarifa ya kila mkulima juu ya kiwango cha sukari yake. Hii ni hatua ya kwanza tutakayoifanya. Mmenielewa? Lakini ili kuanza kutazama mfumo unaofanya na shughuli inayofanyika, kuna tatizo. Kama kuna tatizo, na nawaomba jamani, baada ya mkutano wetu huu, kule kwetu Usukumani tunasema tunachemba ngoko. Hapa yani tunachemba ngoko, tunakubaliana, tunakwenda mbele. Sawa jamani? Kwa hiyo tutaleta watu wetu wa wizara na mkurugenzi wa bodi huko hapa. Najua kuna hofu serikalini kwamba tukipeleka mtaalamu akikaa pale wakulima wakilalamika watalalamikia wapi? Sasa hao watu wanalalamika miaka yote. Si wanalalamika miaka yote, mmeacha kulalamika hata siku moja? Kwa hiyo lazima tuanze kutafuta suluhisho ya hili jambo. Tujue tatizo liko wapi. Kama liko kwenye maabara tutajua. Kama kuna mchezo unafanyika kwenye maabara tutafanya nini? Tutajua. Sisi ni serikali. Lakini la pili, nitaunda timu itakayoongozwa na naibu katibu mkuu. Yuko hapa, asimame mumuone. Anaitwa Gerard, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Nitaweka na watu wengine kutoka wizarani na baadhi ya taasisi za serikali. Tunaenda kuangalia nini? Moja, tunaenda kwenye expansion. Tunaenda kwenye nini? Si tunaenda kwenye upanuzi wa kiwanda? Si tunaenda kuingia mkataba mpya wa ubia wa maana ya uzalishaji? Kwa hiyo tutaanza kuangalia kuanzia huo mchakato, na tutawahusisha wakulima, tutataka maoni, tutawahusisha watu wa kiwanda, ili siku ya mwisho tuwe na mkataba ambao sote tumekubaliana.
Kwenye upanuzi unaokuja. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nitaiunda hiyo timu, itakuja hapa. Itafanya nini? Itakuja hapa. Lakini jambo jingine hii timu yangu itakachokiangalia, hii timu itaangalia mfumo mzima kuanzia shambani, tunavovuna, tunavyofanya mchakato wetu wa kusafirisha, gharama za kila kitu mpaka itakapofika mua wapi? Kiwandani. Na tutaangalia mchakato mzima wa procurement na nini, haya yote mlioyasema haya tutayaweka, na tutatengeneza TOR ambazo zitahusisha pande zote. Mnanielewa jamani? Ili tuanze mabadiliko kabla ya msimu wa kilimo ujao. Mnanielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo hii timu tutaitengenezea hadidu za rejea. Hadidu za rejea, na tutawahusisheni viongozi wenu wa vyama vya ushirika katika kutengeneza hili. Na tutakuja hapa, timu itakuja hapa kukutana na wakulima. Tunawaambia sasa ndio tumefika Kilombero, Kilosa, na hadidu za rejea zetu ni hizi. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Hilo ni jambo la ngapi? La pili. La tatu, ubora wa mua ni mchakato. Ubora wa mua ni nini? Kuanzia mbegu uliyoipanda, namna ambavyo umelima, namna ambavyo umevuna, namna ambavyo unaupeleka kiwandani. Sasa nimesikia hapa kilio cha upatikanaji wa mbegu, si ndio? Mnanunua shilingi ngapi? 500,000 kwa ekari moja. Kwa hiyo tumekubaliana hapa, mmeona nimewaita wote hapa. Tunaanzisha kitalu cha serikali cha uzalishaji wa mbegu hapa kwenu. Nimewauliza wataalamu, tunahitaji eneo la ukubwa gani? Tunahitaji hekta 400. Nimewaambia hapa, mmeona nilikuwa naongea na CEO wa kiwanda, kwa sababu hapa nikianza kutafuta ardhi hekta 400 mnazo nyinyi? Hamna. Kwa hiyo nitakata hekta 400 kutoka kwenye shamba la Kilombero Sugar. Sawa? Kwa ajili ya kuanzisha kitalu. Kwa ajili ya kuanzisha nini? Kitalu. Sawa? Na tutakapotengeneza hichi kitalu na kukiweka kama serikali ya Mama Samia, na mimi nimetumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano kuja hapa. Sawa ndugu zangu? Kaniambia mambo haya mawili. La kwanza, nenda kasikilize matatizo ya wananchi. La pili, nenda katatue. Yaani mimi sitakiwi kurudi kwenda kumpa story. Kwa hiyo tutaweka kitalu cha hekta 400 hapa. Sisi kama serikali tutashirikiana na kiwanda, tutaanza kuzalisha mbegu. Kama Wizara ya Kilimo, kama Rais ameweza kutoa ruzuku ya mbegu kwa wakulima wa pamba, kama tunawapa wakulima wa korosho miche bure, kama tunawapa wakulima wa alizeti mbegu zenye ruzuku, haitoshindikana wakulima wa miwa kupewa mbegu za eka moja moja bure. Tutalifanya hili. Nimepiga hesabu hapa, tunahitaji bilioni 1.8 kwa mwaka kuweza kuzalisha miche au mbegu kwa ajili ya kupanda mashamba mapya yenye ukubwa wa hekta 2500. Kama uzalishaji unaenda kuongezeka, kiwanda kinaenda kutanuliwa, lazima tuandae mashamba. Na mashamba hayawezi kuja kwa jina la Roho Mtakatifu. Wala hakuna muujiza wa Mtume Muhammad unaotuletea mashamba, wala Yesu. Ni lazima tufanye kazi. Na ili tulime lazima tuanze na mbegu. Tuanze na nini? Kwa hiyo hii andikeni, tunaanzisha kitalu hapa cha hekta mia ngapi? Na shamba tumekubaliana na kiwanda, tutakata eneo kwenye eneo lao, na mimi leo nitaenda kuliangalia.
Jambo la tatu, nimepiga hesabu, nyinyi wakulima wa miwa mnazalisha jumla ya tani ya sukari ya miwa laki ngapi? 600,000. Kwa wastani wa shilingi 100,000 au 100,000 na kidogo ni sawasawa na bilioni mia ngapi? Bilioni 66. Bilioni 60 na sasa nimemuita hapa Ephraim Mafuru na mkuu wa mkoa yuko hapa, mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika yuko hapa. Kule kwenye korosho, kwenye pamba, kwenye tumbaku, mkulima hatakiwi awe na keshi ya kununulia pembejeo. Wewe una soko, una nini? Soko si hapa Kilombero? Si tunajua ananunua kwa bei gani? Si tunajua ananunua tani ngapi? Si tunamjua mkulima? Na si tumeshamsajili? Nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya sukari, mumuone hapa Benges, kwamba wakulima wote 9,000 waliosajiliwa tumesajili jina, ukubwa wa shamba, tumechukua picha, tumechukua GPS coordinate. Sawa? Yaani mipaka ya mashamba yenu, si ndio? Si ndivyo vilivyochukuliwa? Sawa? Kilichobaki ni biometric. Kwa kuwa tumechukua kitambulisho cha NIDA. Kwa kuwa tumechukulia kitambulisho cha nini? Si wakati wanawasajili waliwaambia mjaze kitambulisho cha NIDA? Maana yake alama ya kidole ipo kwenye kitambulisho chako cha nini? Cha NIDA. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi tuwazalishie vitambulisho maalum wakulima wote waliosajiliwa, ili mkulima awe na kitambulisho. Kwa hiyo anapoenda kupata huduma kwenye AMCOS, kwenye nini, ina kitambulisho chake kinaonekana, kwa sababu tayari tumechukua GPS, tumefanya kila kitu. Maana yake ni kwamba back office tunaweza kumjua mkulima kwa kumzoom, kumwangalia shamba lake, kwa sababu tumeshachukua GPS coordinate.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.